Kwanza tuanzie hapa kwa uchache, kuna watu wengine inawezekana hawajawahi kusikia juu ya ADA-TADEA ama wamewahi kusikia chama hiki, lakini tukifahamu kwa uchache wake chama cha ADA-TADEA ni chama cha aina gani katika siasa hapa nchini Tanzania?
Ndugu kiongozi mwendesha kipindi, kwanza nianze kwa kusema namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kuniwezesha kufika mahali hapa. Jambo hilo ni jambo la busara ambalo siku ya leo nimeiona ni siku ya pekee kabisa.
Ndio.
Tukisema chama cha ADA-TADEA ni chama ambacho ni chama cha siasa ambacho kina usajili wa kudumu. Kwa maana hiyo kinaendesha shughuli zake ndani ya wilaya ya Kahama kwa maana ya mjadala wa kisiasa.
Ndio.
Ndio.
Okay. Safi. Kinaendesha katika kipo katika wilaya ya Kahama, lakini kipo tunafahamu kabisa kwamba kipo nchi nzima. Hali ya chama sasa hivi ikoje ya kisiasa ndani ya chama, demokrasia ndani ya chama iko vile ambavyo watu wanaisikia?
Ndio. Hali ya kisiasa ndani ya chama iko vizuri. Tumejipanga, tunaendelea na chaguzi. Na tarehe 28 tulifanikiwa kufanya uchaguzi mkubwa kabisa wa kitaifa, ambapo tuna viongozi makini kabisa. Tuna katibu wetu kijana ambapo tulifanya mabadiliko kidogo ya uongozi kitaifa. Kwa maana hiyo tuna kijana wetu mdogo sana ambaye anatufaa anakimbia kimbia, pamoja na mwenyekiti wetu Hasibu ambaye yuko Zanzibar.
Okay.
Ndio.
Ni kwa namna gani chama hiki cha ADA-TADEA kimekuwa kikiwafikia wananchi?
Chama hiki kinawafikia wananchi. Kwanza ninaweza nikasema kuanzia ngazi za mitaa, lakini kata, tupo tunaendelea kuwafikia kulingana na uwezo wa chama tulivyo. Ndio.
Okay. Kwa nini unasema kama vile una sita sita kwamba tunajaribu kuwafikia kulingana na uwezo wa chama? Uwezo wa chama ukoje kwenye kuwafikia wananchi? Bado ni mzito sana?
Uwezo wa chama sio mzito, lakini ninaweza nikasema ni mzito kwa sababu moja. Si chama ambacho kipo kimeshika dola. Sisi ni vyama ambavyo ni vyama vya siasa ambavyo tupo tunafanya siasa zetu kwa kutumia jitihada zetu wenyewe. Kwa maana hiyo unakuta labda katika uendeshaji wa siasa unakuwa kidogo ni mgumu kulingana na dola. Ndio.
Okay. Ukiwa na maana gani hapo?
Nikiwa na maana ya uchumi.
Okay.
Ndio.
Kwa uchumi imekuwa ni tatizo sana.
Uchumi umekuwa ni tatizo sana.
Hii inawaathiri vipi ninyi watu ambao mnafanya siasa kwenye vyama vya upinzani, kutokuwa na fedha za kutosha? Kwa sababu tukizungumzia uchumi tunazungumzia masuala ya fedha ambayo mara nyingi tunaona ndo yanakipa nguvu chama kuzunguka kuna kule kwa ajili ya kuimarisha shughuli za kichama, kwa ajili ya kusaka wanachama wapya na vitu kama hivyo. Hii inawaathiri kwa kiasi gani?
Inatuathiri kwa kiasi kikubwa kwa sababu moja. Kwanza namna ya kuweza kufika inakuwa ni shida kwa sababu kwanza unakuta hauna usafiri. Kiasi kwamba ukiangalia chama ambacho kimeshika dola kina uwezo mkubwa, chenyewe kilitegemea kwamba labda mimi nifike Ulowa kwa wakati, lakini mimi nikashindwa kufika kwa wakati kwa sababu wakati mwingine sina gari. Mwenzangu ana gari anakimbia kwa kasi sana. Kwa hiyo uendeshaji wangu wa siasa unakuwa upo slow slow sana. Na ndio maana unaona nashindwa kuweka hata uongozi kwenye kata nyingi. Unakuta naishia kata chache kulingana na uendeshaji wa shughuli, usafiri unakuwa ni changamoto.
Okay.
Ndio.
Mtaji mkubwa wa chama tunaamini ni wanachama.
Ndio.
Mikakati ikoje kwa ADA-TADEA kuhakikisha kwamba inavuna wanachama wengi zaidi, na itakuwa vizuri hata kwa sababu ukatuambia kwa mkoa wa Shinyanga pekee kuna wanachama wangapi?
Mkoa wa Shinyanga wanachama tulionao kwa sasa, kwa sababu ninaweza nikasema ni wachache kulingana na wakati wa nyuma kabla ya uongozi uliokuwepo ulijaribu kufanya shughuli zilale za chama. Kwa maana hiyo tumefanya uongozi tukiwa na maana sasa ya kujipanga kuweza kurejesha wanachama ambao wengi wao waliweza kutoweka kwenye chama kulingana na chama ambavyo kilikuwa kimelala.
Okay.
Sasa chama kipo makini, tumeweka uongozi mpya Kwa maana hiyo wapo wanakimbia kimbia kuhakikisha mikoa, wilaya zote zina wanachama wa kutosha.
Okay.
Okay.
Na uchaguzi huo unafanyika.
Na uchaguzi huo upo unaendelea mpaka sasa hivi. Ndio.
Sawa. Hivi karibuni, tuseme wiki iliyopita ilikuwa ni kama si Jumatano, Alhamisi, ilikuwa ni siku ya demokrasia
Ndio.
Ndio.
duniani.
Ndio.
Vyama vya upinzani tunaamini ya kwamba ni moja ya kitu ambacho huo wanakizungumzia sana, kwamba demokrasia kwa upande mwingine ni kama haupo au upo lakini haupo na uhuru ule kivile.
Ndio.
ADA-TADEA mnashiriki vipi kuhakikisha kwamba mnatimiza kile ambacho demokrasia tunasema kwa ujumla inakaa katika fomu yake ambayo ni nzuri?
ADA-TADEA kwanza niseme tuko vizuri kwa sababu kwanza tunafanya kazi na serikali, tunashirikiana nao. Lakini tukisema demokrasia imeminywa au haijaminywa, kuna sababu ya kuminywa. Ni kwa nini imeminywa? Mimi naweza nikasema si kweli kwamba imeminywa, kwa sababu nimesema kwamba chama kilichopo madarakani si vyama ambavyo viko nje ya madaraka. Kwa maana hiyo sasa tukizungumzia demokrasia kwamba imeminywa, sio kweli. Siwezi nikasema hivyo kwa sababu kama mwenzangu ana msingi na mimi sina msingi, si kwamba nitalingana na mtu aliyejenga kwa msingi na mimi ambaye sijajenga kwa msingi. Ni kitu ambacho hakipo.
Lakini wakati huo kuna vyama vingine vya upinzani vinalalamika kwamba hata mikutano ya ndani hawafanyi kwa maana kwamba demokrasia haipo.
Hapana, kuna vitu ambavyo vinasababisha demokrasia isiwepo. Kuna vitu ambavyo vinasababisha demokrasia isiwepo. Kwa mfano, kipindi kile cha marehemu Magufuli aliweza kufanya hicho kitu kwa sababu kuna kile alichokuwa anakiona. Kwa sababu mtu kama umepitia saikolojia, ni lazima ujifunze na kuona mbali zaidi kabla ya kitendo kutendeka. Kwa maana hiyo, mimi ninasema demokrasia ipo huru, isipokuwa ni mchakato. Na tunapozungumzia siasa, siasa tunagusa maisha ya watu ya kila siku. Kwa maana hiyo sasa, siasa ndio kila kitu. Nipo hapa kwa ajili ya siasa. Na ndio maana unaona demokrasia mtu mwingine anasema imebinwa, kwa sababu unakuta kile ambacho yeye amekilingania hakijamfikia. Na ndio maana unajikuta anazungumzia kwamba demokrasia imebinywa.
Okay.
Nani kaibinya? Hapo ndo na ni kwa nini imebinywa?
Na ni kwa nini imebinywa?
Ni lazima kwanza ujitathmini wewe mwenyewe, uangalie kwanza tatizo ni nini, shida ni nini. Ndio maana tunaambiwa kwamba siasa ni mchakato.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo
Na ndio Lucy.
nataka nimalizie kwa mama hapa. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba ADA-TADEA nyinyi mnafanya mikutano yenu vizuri kabisa.
Na ndio maana hata msimamizi na msajili wa vyama vya siasa tunapoendesha mikutano huwa ni mgeni mwalikwa,
Ndio.
Okay.
anakuwepo wakati huo shughuli za siasa zinaendelea, huwa anakuwepo kuhakikisha ni mdau mkubwa, kuhakikisha kwamba anaona haki inatendeka.
Kwa sababu ni mdau mkubwa. Okay.
Ndio.
Sawa.
Steve, vipi?
Lucy.
Nimekufilisi.
Amekufilisi. Sawa. Duru za kisiasa mwenyekiti zinaeleza kwamba zinaonyesha kwamba vyama vya upinzani vimekuwa vikikosolewa sana. Vikionekana kwamba si wazalendo, kila kinachofanyika wao wamekuwa wanapinga, hata kama ni jambo la kitaifa wao wamekuwa wanapinga.
Wanapinga.
Ni kweli wapinzani ninyi sio wazalendo kwa taifa lenu, kwa sababu mmekuwa mkipinga kila kitu ambacho kinafanyika? Kifanyika hiki mtanyosha mkono, lazima mtazodoa, kuna pahala kwamba hamjalizika.
Sio kweli. Mimi naweza nikasema sio kweli kwa upande wa chama changu kwa sababu moja. Kwa mfano, ikitangazwa kipenga kimelia cha uchaguzi, huwa ni mchakato.
Ndio.
Kwanza mchakato unaanza, wewe mwenyewe unayekwenda kufanya shughuli za siasa, upo vipi? Umejipanga vipi? Unakubalika? Lakini turejee sasa wakati ule haki inapokwenda kutendeka, hususan wakati wa chaguzi. Umezungumzia kwamba huwa tunalalamika sana kwamba oh, hapa sijui kuna nini.
Ndio.
Hapana, si wote. Kwa upande wa chama changu mimi ninasema hapana, kwa sababu kama uchaguzi umeanza na tayari wote mnakuwa mmepata maelekezo na katiba mnayoitumia hii hapo, mnapewa maelekezo wote kwa pamoja, vyama vyote vikiwepo.
Sasa basi kinachokwenda kufanyika pale ni kila mmoja si amepitia haya. Haki inapokwenda kutendeka ni pale ambapo mmeelekezwa kwamba mlete mawakala, mmepeleka hao mawakala ili muweze kulinda kura zenu. Sasa baada ya hapo ushindi utakapokuwa umetoka, ameshinda fulani, alafu wewe ukabaki kulalamika, basi unatakiwa uangalie chanzo kwamba ulijipanga, ulifanya nini huko nyuma na ni kwa nini hii imetokea. Lazima hilo ulikubali. Ndio.
Unataka kutueleza kwamba kwa hiyo mwenendo wa siasa za hapa nchini zinakuridhisha kwa namna ambavyo zinaendeshwa?
Zinaniridhisha kwa namna fulani, lakini kwa namna fulani kidogo siwezi nikasema vyote, kila kitu, au ninaweza nikasema huwa kuna kila jambo halikosi kuwa na mapungufu. Kwa maana hiyo mapungufu yapo, lakini hata uhalisia upo, tunauona, haki ipo inakwenda tu vizuri, lakini kuna sehemu inapindika, tunaona. Ndio.
Mmekuwa mkipaza sauti? Naam, Steve, utakuja uendelee hapo.
Sawa.
Ninyi ADA-TADEMA mmekuwa mkipaza sauti sehemu ambayo mnaona kwamba haiendi sawa?
Tunasema ambapo tunaona tunafuata utaratibu, tunakwenda kusema, lakini utaratibu ni namna gani utatatuliwa, basi mnaishia hivyo hivyo tu, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali,
Ndio.
mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Unakuta sasa ile haki hata kama ilikuwepo, huna nguvu, utafanya nini? Hauna nguvu, unabidi ukubaliane na hali hiyo inapita, kwa sababu tukizungumzia hata demokrasia yenyewe, si kwamba demokrasia za nchi zingine. Kwa mfano tumejifunza Kenya, wenzetu wameendesha uchaguzi, lakini baada ya kutoridhika mwingine alikata rufaa, wakasikilizwa, na mwisho wa siku hatima yake ilivyofanyika aliridhika, amekubaliana na matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tukubali kulingana na taratibu utakazokuwa umezichukua, msikilizwe. Kama haitakuridhisha basi una kila sababu ya kukata rufaa mbele, tena watasikiliza.
Kuna usawa huo wa vyama vya siasa kwamba hawa ni wapinzani, hawa ni watawala. Kuna usawa katika mizani ile ya kisiasa Tanzania kwa kipindi hiki, unafikiria?
Hapana.
Kwa maana gani?
Ninapozungumzia usawa, yani chama kingine cha siasa hakiwezi kikawa na usawa na chama kilichoshika dola. Tuzungumzie tu hata kwa maslahi tu mapana ya kisiasa. Mwenzio ameshika dola, wewe hauna dola mkononi, usawa hauwezi kuwepo. Kwa maana hiyo tunajifunza vitu vingi. Mimi nimewahi kwenda kusoma saikolojia, nimesoma miaka 3, nilikuwa nachukulia Mwanza. Tulikuwa tunafundishwa na mwanamke wa Afrika Kusini ambaye ndo alikuwa anatuwezesha. Nilifundishwa mambo ya elimu ya utawala bora na namna ya uongozi, namna ya kuongoza watu, namna ya nyanja za kisiasa. Ninaposema na nilielekezwa, nikaambiwa hata kama ukisubutu kwenda kugombea, hakikisha uangalie kwanza mazingira. Mazingira yananiruhusu, na kama hayaniruhusu, na kila sababu ya kuangalia mlango wa pili kwamba hapa sasa natakiwa kukimbia nizunguke. Ndio maana unaona haki haiko sawa, kwa sababu kule wenzako kwanza wana nguvu, na ndio maana uchaguzi mkuu walio wengi madiwani wamepewa nafasi kwa kupitishwa tu bila kupingwa, lakini hiyo sio haki sawa. Hatujatendewa haki na Watanzania kwa ujumla, sababu mpaka sasa tuna madiwani lakini madiwani mizigo, na mpaka sasa hivi sisi tunalani kitendo hicho kisije kurudia.
Lakini kwa kutumia kauli hiyo ya madiwani mizigo, tunaona kwenye mabaraza huko wanapambana, wanapigania maendeleo ya maeneo yao wanakotoka, na wanajinasibu kabisa kwamba hata wakipanga bajeti na sehemu nyingine zinapita. Tunaona baadhi ya halmashauri pia zinafanya vizuri hata katika swala zima la ukusanyaji mapato, wanaisimamia kwa maana hiyo serikali vizuri. Kwa nini useme ni mizigo?
Ninasema mizigo kwa sababu moja. Diwani ameingizwa na mwananchi kwa ujumla, mpiga kura, ambapo mpiga kura huyu alitakiwa basi ashirikishwe kwa namna moja ama nyingine. Wewe unakwenda kwenye baraza, mdao mkubwa ni mpiga kura.
Ana hoja ya kukupatia, anataka azungumze na wewe, haumpi haki ya mikutano ili aweze kuingiza vya kwake ambavyo vinamsumbua ili upeleke, pamoja na kwenda kusimamia miradi, pamoja na kufanya shughuli za maendeleo. Mdau mkubwa mshirikishwaji ni mwananchi. Ndiyo.
Tunaamini siasa bila upinzani ni kitu ambacho hakiwezekani, si ndivyo?
Ndio.
Kwa nini vyama vya siasa vya hasa vya upinzani Tanzania vinaendelea kupoteza ubora wake tofauti na kipindi cha nyuma ambapo tunaamini ukisikia upinzani unasema yes, kuna upinzani ambao kweli hata physical unauona.
Vyama vya siasa vinapoteza ubora wake kwa sababu kwanza niseme watu tumekuwa na matakwa binafsi, ambapo sasa
Yaani kila mtu anakuwa na kila anachokitaka yeye, hasa viongozi au wanachama.
anachokitaka yeye, hasa viongozi. Nipo kwenye nafasi yangu, lakini ninapokuwa kiongozi ninatakiwa kuhakikisha kusimamia kwanza maslahi ya taifa, lakini maslahi binafsi.
Ndio.
Viongozi tulio wengi tumekuwa na maslahi binafsi, na ndio maana hata tunapozungumzia kwenye siasa kumekuwa na migogoro kwenye vyama. Chanzo kikubwa imekuwa ni tamaa za watu, tamaa za viongozi, maslahi binafsi ndo yametangulia mbele.
Ndio.
Sasa unajikuta ndo maana hata kama vyama vya upinzani ambavyo ndo kazi yake kuikosoa serikali, tunaanza kupoteza ubora huo kwa sababu maslahi yametangulia sana. Mtu ukiambiwa usimamie hapa, lakini njia ya pili sasa hawa wakikukuta wanakupiga chenji, wewe unapita hivi, tayari lazima chama kipoteze ubora wake.
Na kwenye hilo ambalo umelizungumza hapa, tunaona mataifa makubwa duniani kama Marekani hakuna vyama vingi vya kisiasa, labda vitatu viwili. Hauoni kwamba imefikia wakati hivi sasa kwa Tanzania nako pia tuangalie kwamba vyama hivi vingi vya kisiasa tuvipunguze, labda viwe viwili au viungane ili kuongeza labda ukomavu?
Au viungane.
Maana kuna vingine ambavyo havina hata nguvu lakini vipo vya kisiasa.
Lakini huo ni mtizamo wa msajili wa vyama vya siasa. Ni kwa nini mpaka sasa bado vyama vya siasa anatambua uwepo wake? Huo ni mfumo ambao ulianzishwa, vyama vingi lazima viwepo. Hata kama angepuruni vikabaki viwili katika ushindani, haitawezekana, kwa sababu muda utafika vyama vitatafutwa. Muda ukifika vyama vitatafutwa, lazima vyama vitatafutwa viingie kwenye ushindani, kwa sababu tayari kunakuwa na siri ndani yake.
Ndio.
Chama kinaweza kikaibuka tu ghafla wakati huo na kimepewa usajili. Sasa siwezi nikazungumzia sana hayo, ni maslahi mapana ya kitaifa, kwa sababu hiyo ni siri kubwa ambayo ipo.
Kitaifa.
Unashangaa tu chama kimeibuka. Naweza nikazungumzia mfano halisi. Mimi nilikuwa mgombea wa ubunge jimbo la Ushetu kwa Mheshimiwa Cherehani, tulikuwa naye kwenye mchakato kupitia ADA-TADEA.
Kupitia ADA-TADEA.
Nilichokiona kuna vyama vingi sana viliibuka kutoka Dar es Salaam. Basi tukawa tupo tu hasa wanawake, lakini nikajifunza kitu kimoja kwamba wanawake wamehamasika kulingana na demokrasia na mafunzo ambayo waliyapokea kutoka kwa mwanamke Afrika Kusini. Kwa hiyo wametoka kwenye ule ukatili wa kijinsia ambapo tulikuwa tunazuiliwa hata kugombea nyanja mbalimbali za kisiasa, uongozi, lakini wanawake wamehamasika ni namna gani wanaweza kushiriki katika shughuli za kisiasa. Ndio nilichojifunza mimi, nikaona hapa wako sahihi. Watu wengi walitoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kushindania lile jimbo. Ndiyo.
Okay.
Kwa hiyo huenda pia huu ni mkakati pia kuwa na vyama vingi vya kisiasa wakati mwingine kwenye dola.
Ndiyo.
Sawa. Bwana, bado tuko naye hapa mwenyekiti wa chama cha ADA-TADEA Bi Perpetua Ruben Buzima, tukiwa tunazungumza naye hali ya siasa ndani ya chama cha ADA-TADEA, lakini yale ambayo yanaendelea katika demokrasia hapa nchini Tanzania. Migogoro imekuwa ikisikika sana kuhusiana na vyama vya siasa, hasa vyama vya upinzani pia. Mara utasikia hiki, mara utasikia kile, mara wanachama hawamtaki kiongozi huyu, anamtaka kiongozi yule. Kwa ADA-TADEA hatujasikia sana.
Pengine visa vipo vinaendelea huko, vinafukuta taratibu, labda pengine mmedhibiti visiweze kusikika kwa Watanzania walio wengi. Lakini uwepo tu wa migogoro ndani ya vyama vya siasa ni kwa namna gani inawaathiri?
Migogoro ndani ya vyama vya siasa inatuathiri kwa maslahi mapana sana. Kwanza inatupunguzia sifa, heshima tuliyokuwa nayo kwa Watanzania.
Ndio.
Kwa maana hiyo, kwa mtizamo wa haraka haraka, heshima imeshuka sana kwa sababu ya kelele na kinachoonekana sasa kwamba hawa watu wanalumbana kwa sababu ya unga, kwa sababu kinachogombaniwa unashindwa kukielewa hasa ni nini, marumbano yanasababishwa na nini, ukiangalia chanzo chake ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo Watanzania lazima watutizame kwa imani nyingine. Haiwezi kulingana na kipindi kile tulikuwa tumejumuisha vyama vyetu tukaita Ukawa. Kwa maana hiyo picha hiyo haipo tena, bali tumeshaanza kuitwa vyama mamluki kwa sababu heshima imeshuka kulingana na kelele zinazoendelea ndani ya vyama vyetu.
Ndio.
Ndiyo.
Ili kutokuiondoa heshima, mnafanya nini sasa kuyadhibiti hayo?
Cha kufanya sasa kwa vyama labda ambavyo tayari vinaendelea na migogoro, waangalie busara na wamuombe sana Mwenyezi Mungu awarejeshee hekima, busara zitumike. Ni namna gani waangalie namna ya kuangalia vyama hivi ili viweze kusimama tena kwa maana ya maslahi ya Watanzania, kwa sababu tunavyozungumzia chama cha siasa, mlengo wake mkubwa na malengo yake makubwa sana, mimi ninafahamu kabisa ni kwa ajili ya maslahi ya Watanzania, sio maslahi binafsi. Kwa maana hiyo wanasema kwamba fahali wawili wanapogombana zinazoumia sana ni nyasi. Kwa maana hiyo lazima tunaliasili taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni lazima tuangalie namna ya kudhibiti migogoro hii. Siwezi nikajigamba sana ndani ya chama cha ADA-TADEA kwa kweli. Kuna vurugu kidogo ilijaribu kujitokeza, lakini busara zilitumika sana. Hata hasa wakati wa uchaguzi, wakati tunabadilisha uongozi wa kitaifa, ilitaka kutokea hiyo hali. Lakini busara zilitumika kwa wazee wetu, walikaa na viongozi hawa kuhakikisha wanaweka maswala vizuri, na uchaguzi uliendelea mpaka sasa hivi amani ipo. Huwezi ukasikia kwamba fulani ananung'una hata kwenye redio. Kwa hiyo ADA-TADEA kwa kweli kiujumla tuko vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaweza kutukumbusha kidogo jambo gani litaka kuwatikisa?
Jambo lililotaka kututikisa kule ni mambo tu ya mchakato. Si unajua tena uchaguzi, wewe kunyang'anywa tonge unadhani ni vizuri? Ni lazima ujisikie vingine, lazima utaharuki. Kwa nini mnanitoa kwenye nafasi yangu? Kwa nini mimi iwe hivi? Kwa hiyo yani hilo kwa kweli lilitupatia shida, changamoto. Na mkutano huo unajua huwa ni mara moja sana, yani kutokea mkutano wa kitaifa. Sasa ukiangalia bajeti zake, wajumbe wametoka mikoani. Sasa mkutano ukiahirishwa kwa ajili ya vurugu kama hizi hapo, nadhani nini kifanyike sasa? Bajeti hiyo inakuwa imetoka wapi? Msajili anatutizama. Sasa ili kulinda sasa heshima kwa msajili aliyetupa dhamana inakuwa ni jambo la busara sana, kwa sababu na yeye mwenyewe alikuwepo na yeye mwenyewe alifurahia kwa kweli kiujumla, na hakuamini kwamba chama cha TADEA kama wanavyokiona kwamba ni kinyonge, kipo hai, kina wanachama wa kutosha, isipokuwa tu kilijaribu kushtuka kidogo wakati ule tulipozuiliwa mikutano. Lakini na mikutano kuzuiliwa kwake nadhani kulikuwa na sababu kubwa, ambapo kulikuwa na janga la corona. Nadhani ndo naweza nikazungumzia hapo, ndo liliathiri sana watu wengi, tukawa hatuna mikutano ya hadhara, lakini mawasiliano yalikuwepo, hatukufungwa kufanya mawasiliano kwa maana ya kukijenga chama. Tulikuwa ndani kwa ndani, yule anayeweza kukimbia hapa na pale anafanya, lakini ilikuwa ni siri sana, usionyeshe hadharani. Ndio.
Ushirikiano ukoje baina ya ADA-TADEA na vyama vingine vya upinzani?
Ushirikiano wetu kwa kweli uko vizuri. Ushirikiano wetu uko vizuri. Tunafanya kazi pamoja ndani ya wilaya hii. Kila ninapotokea jambo tunafahamishana na huwa tunakaa Tunazungumza masuala yetu ya mustakabali mzima wa wilaya yetu. Ndio.
Wananchi huko mtaani kuna swali moja huwa wanajiuliza mara kadhaa kwamba tuna vyama vya siasa viko vingi sana hapa nchini Tanzania, lakini vyama hivi vinashiriki vipi moja kwa moja katika maendeleo ya mwananchi?
Ndio.
Tukianza nani, Tadea, mnashiriki vipi moja kwa moja kwenye maendeleo, kwenye miradi ambayo inaenda kuhusu wananchi?
Mimi kwa upande wa chama changu ADA-TADEA ninashiriki hivi. Kwanza ni mgeni mwalikwa ndani ya kikao cha Full Council. Ni mgeni mwalikwa.
Mwaliko.
Kwa maana hiyo huwa ninahudhuria mabaraza yote ndani ya wilaya hii, Msalala, Ushetu na manispaa. Kwa maana hiyo sasa ushiriki wangu pale mimi ninapokuwepo, ninafahamu kile kinachoendelea pale. Leo diwani kazungumza nini? Leo mle wamezungumzia nini? Pesa bajeti iliyosomwa kweli ni vile? Lakini na sisi huwa tuna sehemu tuna doti. Lakini pia mwenyekiti wa halmashauri husika huwa anatoa fursa ya vyama vya siasa kutamka neno. Kwa hiyo huwa tunatamka neno, tunasema, kusisitiza. Kwa maana hiyo ukipata nafasi ya kuzungumza, unazungumzia kwa maana ya utetezi wa wananchi. Hususani mabarabara haya unavyoona mchango wetu ni mkubwa sana. Kwa maana hiyo tunashiriki kwa njia kama hiyo pale. Ndio, ndio.
Kwa ushiriki kwa namna hiyo moja kwa moja kwenye baraza, kama kuna sehemu naona haiendi sawa, huwa mnaweka neno.
Huwa tunaweka neno.
Wanasema Tadea amekaa kimya sana. Tumeona juzi tozo inapigwa kelele, lakini wanasema Tadea iko kimya. Kwa nini mambo kama mnakaa kimya, hamjaribu kuzungumza moja kwa moja?
Swala la tozo nadhani ninaweza nikasema ni mjadala ambao nadhani umepitishwa hata kwenye vyombo vya habari. Tumeona viongozi kitaifa nadhani hili wamelijadili sana, wamelizungumzia sana, lakini hata kwenye marumbano ya kisiasa nimeona wamelizungumzia sana swala la tozo kwenye miamala ya simu. Naona nadhani tukahakikishiwa Watanzania tozo hii inakwenda kuondolewa. Ndio.
Okay. Lakini watu wasikii mara kwa mara nyinyi kupaza sauti?
Si kweli. Kwa sababu kwenye kipindi wanaweza wakawa wapo watu kwa niaba hata ndani ya halmashauri. Sio kwamba tunapaza sauti kwa vyama vyote. Tunakuwa na msemaji ambapo wakati huo nyinyi mmekaa vyama vya siasa pembeni, tofauti na chama kilichopo kwenye dola. Mnakaa pembeni, mnanong'ona nani leo atatamka neno. Kwa maana hiyo anaandaliwa, anapewa pichi kutoka kwenye vyama hivyo kwamba leo utazungumzia swala hili ambalo tunaliona haliendi sawa. Hususan kwenye huduma ya afya, kuna kipindi nilisonta kidole, tulisema unasema kupitia nani sasa? Unamtafuta diwani wa kata husika, unazungumza naye, unamtembelea mpaka ofisini kwake. Utakapozungumza naye hoja anafikisha. Kwa mfano kimvuli kilichopo pale manispaa, wanapopumzika watu, wanaposubiri wagonjwa mle, tulipiga kelele vyama vya siasa tofauti na chama kilichopo kwenye dola. Tukafikisha ujumbe kwa madiwani ambao tunaamini kabisa wamechaguliwa na wananchi. Kwa hiyo alifikisha, na ninamshukuru sana kwa kweli mheshimiwa wa diwani wa Kahama mjini.
Ndio.
Anakwenda vizuri na Mwenyezi Mungu kwa kweli amzidishie hekima. Tuko naye vizuri. Ukimfikishia hoja kwa maana ya mtizamo chama cha siasa, tunapokea malalamiko mengi kwa wananchi, wanatuletea, jamani sisi hili tufanyeje? Mbona ni 1 2 3. Hasa hili la mikutano linalalamikiwa sana na wananchi kwamba kwa nini madiwani hawatuletei mikutano. Basi na sisi tunafikisha sehemu tunayoona ni kwa nini hamsemi, lakini wanakuambia tunafuata protocol. Ndio. Tunafuata protocol. Kwa maana hiyo ukiona diwani sijaleta mkutano bado ninasubiri kuna 1 2 3, nasubiri kuingia kwa vitendo. Sasa unabaki kuangalia, nasubiri mtu huyu leo ni muda gani? Kwa kweli mpaka sasa hivi hata sisi tunasema hatufahamu ni kwa sababu gani hawafanyi mikutano.
Tupo kwenye awamu ya 6 ambayo iko chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa kwanza mwanamke hapa Tanzania. Nyinyi kama ADA-TADEA mnasapoti vipi kuhakikisha kwamba serikali inafikia kwenye malengo Naamini mnafahamu hilo. Lakini pia je, kama ADA-TADEA mna uzungumziaje utawala huu wa awamu ya sita? Rais mwingine tumempata kwa kipindi hiki.
Mimi nitazungumza kidogo, japo hili ni la kitaifa zaidi, lakini naweza nikachukua tu sehemu kidogo na mimi kusema kwa mtizamo wangu na kwa nafasi yangu kwamba rais mwanamke aliyopo, kwanza niseme tu kwangu mimi ilinichukulia muda sana kumwelewa, lakini mpaka sasa namuelewa. Rais anakwenda vizuri. Lakini pia ukichukua kiuhalisia, maisha ya mwanadamu hayakosi kuwa na mapungufu. Watu tunasema ni wakati mgumu, huyu mama, oh, mambo yamekuwa magumu, ukafungua mipaka, oh, vyakula vinakwenda, sasa hivi tunalala njaa. Kwa nini ulale njaa? Ndio maana nilisema hata hapo awali, kwanza unatakiwa kwanza unaposema neno ujitathmini upo wapi. Lakini ukisema tu kwamba mimi nimelala njaa, kwa nini umelala njaa?
Ndio.
Lazima uangalie na chanzo chake. Usiseme kumlaumu tu ambaye amesimama kwenye uongozi, ukaanza kumlaumu kwamba mimi ni njaa au chakula kimepanda bei. Lakini wanaolalamika ni wengine, wengine wanashukuru. Kwa mfano, ukisema vyakula vimepanda bei, ni faraja kwa mkulima. Mkulima anafarijika kwamba gunia la mpunga limepanda bei, tulikuwa kwa Magufuli tulinunua 40,000, tulinyanyasika. Sasa kwa wakati kama huu ni lazima tu balance tuangalie kwamba mama anafanya naye kama mama. Na kwa maana hiyo mama kwa kweli mimi sikumwelewa kipindi cha awali, lakini sasa hivi nimemwelewa, yupo anakwenda vizuri. Japo kuna idara ambazo zinaweza zikafanya mambo yake yakawa yanaonekana kama anachokifanya hakiko vizuri kwa sababu ya watu. Unaona? Kwa maana hiyo sasa watu wanalalamika kwamba hela imekuwa ngumu, lakini ingia mitaani uone watu wanavyojenga.
Ndio.
Utawala wa Samia toka ameanza, watu wanajenga kama hawana akili nzuri.
Bwana.
Pesa inatoka wapi? Ndio maana tunasema sasa kwa vile ameruhusu mipaka, watu wanapeleka biashara zao, wanaingiza hela, watu wanazungusha, hela inapatikana na maisha yanaendelea na nchi inajengeka. Kwa kweli kwa hapo mimi binafsi ni mkulima, naweza nikazungumzia kwenye upande wangu mkulima kama mkulima nimefarijika, hususan wa upande wa ruzuku.
Ndio.
Ameonyesha ni mfano kwa mwanamke alipotamka upande wa ruzuku na vijana kwa, yani hapo mimi nampongeza. Siwezi nikasema kwamba watu wote tunaweza tukasema mama sijui ni mzuri sana. Wapo wanaosema mama hatufai, mama anakwenda kinyume. Ndiyo, ni mwanadamu, lakini tuchukulie mapungufu yake ni ya kibinadamu. Ndiyo. Sawa.
Unaiona ile 50 kwa 50 ambayo imekuwa ikipigwa kelele kuwepo kwa usawa kati ya wanawake na wanaume kwenda kufanikiwa kwa miaka ya hapo baadaye?
Ndiyo, ninaiona. Ndiyo.
Wewe umepewa nafasi ya kuongoza chama, sio mchezo kuongoza chama cha siasa, na wewe ni mwanamke.
Ndiyo.
Vipi, unaonaje? Hiyo nafasi wanawake mkipewa mnaweza wa kuihudumu vizuri?
Yaani tena kwa asilimia kubwa. Tena kwa asilimia kubwa.
Mnapambania.
Tunapambania. Na sehemu kubwa wanawake yani tuseme tu wameshajitambua sasa hivi kuchukua nafasi za uongozi. Kwa sababu hilo ni tamko ambalo lilitamka kwamba wanawake wapewe fursa za kupambania nyanja mbalimbali za kiuongozi. Na wanawake kwa kweli wamehamasika, wanasubutu.
Okay.
Sasa kama mimi mwanamke nimesubutu kwenda kuomba jimbo, si mchezo. Hizo ni gharama. Lakini ndio maana ninachokisema ili kukilinda chama changu ni lazima nitimize azima yangu. Nimekwenda kuvuta fomu, ni lazima nisubutu na hakikisha nimeteuliwa na kuhakikisha napigiwa kura na Watanzania. Ndio.
Vyama vya siasa nchini hapa tumesikia vikipaza sauti na kelele nyingi zikielekeza katika eneo la Tume Huru ya Uchaguzi, na vyama vingine vikijinasibu kabisa kwamba hawatoshiriki kama hawataona mabadiliko ya katiba pamoja na mabadiliko ya Tume Huru ya Uchaguzi kama ambavyo mnadai kila kukicha. Na huo ni msimamo pia wa ADA-TADEA?
Kwa hilo siwezi nikalizungumzia sana. Hilo ni jambo la kitaifa zaidi.
Kwa kwako unaonaje kwa sauti hizi unaona ni sawa?
Kwa sauti hizi naona ziko sawa kwa mtizamo wao, kwa sababu mtu kama anasema hautashiriki kwa sababu haki kama bado haijatendeka, kwa sababu mtu anadai katiba. Lakini na katiba imo kwenye mchakato. Nadhani likishakamilika hilo mambo yote yanakuwa huru.